Ndugu wapendwa, na wakaribisheni tena katika kipindi kingine kipya, na kwa majina naitwa Virka Moshem. Kwanza natukuza Mwenyezi Mungu Yawa Hashem kwa kunipatia fursa hii ili nipate kuja kuongea na nyinyi katika ujumbe mwingine nimeoagiziwa ili nikuje niwatangazie. Yawa Hashem asifiwe, atukuziwe. Yeye peke yake ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine anayefananishwa na yeye, na yeye peke yake ndio anaabudiwa. Asante sana kwa kuweza kunifuata katika kipindi hiki kipya. Na kitu gani tutazungumzia katika siku ya leo? Katika mazungumzo ya leo tutazungumzia kuhusu hukumu wa Uislamu. Kwa sababu jinsi tunavyojua kama Uislamu wanaamini kama wanaabudu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Lakini hata mimi nilikuwa niko naona kitu cha maajabu wakati Mungu Hashem iko ananielezea kama Uislamu lazima uhukumiwe. Mimi nikajiuliza sana, kwa nini hii kitendo kiwafikie nao ni watu wanasimama katika njia ya Mungu na kuonesha kabisa wanakutegemea wewe ili ukae nao na upate kuendelea nao. Akasema ni mawazo yako, lakini mimi Mungu haiko gisi ndio naangalia Islamu. Na ikakuwa jambo linanishangaza sana kutokana katika Uislamu kuna kasoro ya maabudu. Na mbele nifikie yote haya maneno nimeyasikia katika mkusanyiko ya Mungu waliongelea, nikayaonesha kwa macho na nikaambiwa niandike na niyaseme. Hakuna kitu kinitaongeza au kupendekeza au kulaumu, sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu amenipatia mimi nitangazie ndugu Waislamu wajue katika hali wanayosimama. Kwanza, kitu ya kwanza ni makosa gani Waislamu wako nayo mbele ya Mwenyezi Mungu? Mimi sikuwa najua, lakini ilibidi Mungu anielekeze ili nipate kujua ni tatizo gani. Tatizo ya kwanza, Hashem akaniambia kama Waislamu wanashindwa kufata sheria ya Musa. Mimi nikasema hao si wako na sheria. Ikaonekana kama sheria yenye inaweka kwa Waislamu ni sheria ya utamaduni ya Waarabu, haiko sheria za Mungu. Hashem yao asifiwe. Ikakutana kama ni kikwazo katika maabudu na mavitu yote huko nafanya havilingani, mambo ya Uislamu haulingani kulingana na mapendo ya Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ni katika kosa la pili lilikuwa ushirikina. Katika Uislamu umejaa ushirikina katika watu na inaonekana ni mambo ya kawaida. Hiyo ni chukizo kubwa sana mbele ya Mungu na iko na hasira ya kuangamiza Uislamu wote upotee. Hashem yao asifiwe. Na kitu ya tatu, katika ushirikina kuna kuja mauaji. Mauaji yako mengi katika Uislamu, na ile kitu kinamhuzukisha Mwenyezi Mungu kwa kweli, inahusisha Mwenyezi Mungu katika Uislamu jinsi wanavyotenda mauaji tokea wakati ya Mtume, mlisema kama ni Mtume Muhammad mpaka wakati huu mauaji kwa mengi sana, na sio tena mauaji katika watu wengine, hapana, katika wenyewe, watu wenyewe kwa wenyewe, ninyi wenyewe Waislamu mnamalizana na mnaangamiza na watu wengine. Sasa hiyo ni jambo kwanza, hayo madeni yote, hivyo vichwa vyote havijalipwa. Sasa kwa hukumu Islamu lazima vile vichwa vyote vilianguka, Mungu alipishe Islamu na atahakikisha kabisa hayo mambo imetokea. Hashem yao asifiwe. Na jambo la nne katika Uislamu, hii ni mambo nimeelezwa, sio mimi najua. Kutaka kusema kama katika Uislamu mnategemea mwanadamu, yani kiumbe kimekufa, mtu amekufa, anaweza kwenda kakutetea mbele ya Mungu, na ile ni kukufuru Mungu, kwa sababu Mungu uko karibu na wewe na huwezi kufanya kitendo kama hicho. Hiyo iko kosa kubwa katika Uislamu. Hashem yao asifiwe.
Mtu mwana amekufa hauwezi kumtukuza, hauwezi kumuomba. Hiyo ndio tatizo kubwa katika Waislamu wako wanafanya. Kama gisi unaweza kamata kwa mfano, hii inaonyesha kwa sema mtu anaweza kamuomba Muhammad ili akutetee mbele ya Mungu, haitokei yake, na ni kukufuru jina la Mungu. Na kitu kingine kene Hashem ametaja ni kutaka kusema chuki. Imani ya Islamu imejenga chuki na Waisraeli, na ile sio kitu kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kitu kimoja sikuwa najua vizuri. Inaonekana kama katika sala yenye azana yenye mnafanya kuna maandishi ya kusema ya kuhukumu Israeli. Hiyo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu na iko lahana kwenu kwa kufanya vitendo kama hivyo. Hashem yao asifiwe. Sasa katika hayo mambo, mimi haya yote sikujua, nimeambiwa. Haya tu ni madogo, Hashem amenifungulia ili ujue katika Uislamu sio imani inasimama sawa na mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem yao asifiwe. Sasa kitu gani Hashem atafanya? Lengo ya kwanza atahakikisha kama Uislamu unapotea duniani kwa sababu ya hivyo vitu vyenye nimetaja. Islamu inashindwa kuheshimia na kufikia katika lengo ingine yenye inafanyika, mnatukuza jiwe ili mukaribie Mungu. Ile ni kukufuru Mungu. Mungu hawezi kuweka kitu chote mbele yako ili umtukuze Mungu. Ninyi mnaweka jiwe mbele yenu, na ile ni kinyume ya mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem yao asifiwe. Sasa kwa hiyo Hashem anawaangalia vibaya na anatahakikisha kabisa amesafisha kila kitu ili watu wakuja. Mbele ni watajie mabaya gani Hashem anapanga katika Uislamu. Mimi kwa upande wangu, mimi nimeishi na Waislamu, ni watu wazuri, wanaongea vizuri na watu, lakini ukitaka kugusia mambo ya imani yao ni vita. Hakuna tatizo, kila mtu lazima atetee upande wa imani wako. Sasa jambo ni hili, mimi kuna kitu kimoja tu kine mimi peke yangu kama binafsi, kama Islam ikifuata sheria ya Musa na kubaki jinsi wanavyo sali, mtaongoza ulimwengu wote mzima. Lakini kama amfuati sheria ya Musa ni maangamizo tu. Ninyi uaminifu wenu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu unaonekana wa haki kulingana na jinsi mnaheshimia sala. Ni kitu muhimu sana, lakini sheria ya Musa mnasahau, na ile ni kikwazo. Kikwazo kubwa katika Islamu. Mungu Hashem, Mungu aliyeita Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, hana furaha kulingana mumezarau sheria ya Musa. Iko katika Qur'ani, lakini inaonekana kama ni hadisi, haifuatwi, na hiyo inawahukumu. Hashem yawe asifiwe. Sasa kitu gani Hashem anataka afanye? Kitu ya kwanza yote, atahakikisha ataangamiza viongozi wote wa imani ya Uislamu. Ataangamiza, kifo atakata, na wengi katika Uislamu watafariki. Hashem yawe asifiwe. Kufanya nini? Kusafisha maovu yote ili mambo yote yaanze vizuri, kwa sababu kila kitu duniani ni mali ya Mungu. Mimi nasema kwa niaba ya Mungu jinsi nimeagizwa. Hakuna chochote naongeza wala kupunguza. Na haya yote nimeyasikia katika masikio yangu, nimeyaona katika macho yangu, hukumu jinsi unavyokuja kwa Waislamu. Na kitu cha pili atafanya nini?
Yani lengo yake kubwa sana, anataka kuangalia ile Maka mnayojivunia. Atafanya nini? Ataleta mifuriko mikubwa ya kuzamisha Maka yote, itaenda chini ya udongo na kubomolewa. Ile mjue kama kuna kuja hukumu wa mifuriko mikubwa itazamisha Maka, na watu katika mji ule wa Maka watahama, na ile Maka haitabudiwa, ile Maka itaangamizwa na itapotea, na mtu wote atakuja atasimamisha ile sehemu ya mabudu, atauawa yeye na kizazi chake chote. Hashem ya wasifiwe. Ile ni hukumu wa Mungu, hauko wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu nasema. Na kitu gani itatokea sehemu ya Maka? Ni Maka na Madina. Hukumu huo utatokea Maka na Madina. Hizo sehemu zitazama chini ya maji na kubomoa manyumba. Na kitu gani kingine kitatokea? Kutatokea baridi kali sana, itasababisha watu watahama hiyo mijini. Unaona? Baridi itakuwa kali sana na watu hawatavumilia kukaa hapo, watahama sehemu zingine. Hiyo ni hukumu wa Mungu. Na kitu kinafuata itakuwa nzige. Nzige itakuja nyingi sana na watu watakosa amani, hata sehemu ya kulima utakosa. Kwa hiyo zile nzige zitamaliza mashamba yote. Ile ni hukumu wa Mungu, mjue kama ni mambo inakuja. Na mambo ingine itafikia, mvua itakuja kwa wingi sana na manyumba yatabomoka, miporomoko ya maji yani itakuwa nyingi, mnyonyoko wa udongo utakuwa huko mwingi. Maka na Madina itahukumiwa na itapotea duniani na Uislamu utaangamizwa. Naendelea kwanza. Watu watahama na wataenda katika sehemu mbali na kwenye wanaishi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni hukumu wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Waislamu wamekataa sheria ya Musa. Sasa hilo ni jambo lazima na kuzingatia na kufikiria. Haya maneno situngwi, nimesikia katika mkusanyiko wa Mungu mbinguni na nimeoneshwa kwa ndoto kisi yale maneno niliambiwa na nikawekwa kwenye kinywa nikuje niyatamke tena mbele ya Waislamu wote wapate kujua kitu gani kinakuja. Jameni, haya sio matani, haya sio maneno matupu, haya ni haki ya Mwenyezi Mungu na atatenda. Hakuna chochote kitazuia. Vyovyote mtaweza kafanya, mtaweza kainua, mtaweza kuomba, haitafaulu na lazima hukumu kamilike. Labda tu mubadilishe roho zenu, mkishika sheria za Musa na mnatubu dhambi zenu, Mungu anaweza karudisha mabaya yote, akarudisha nyuma. Lakini kama hiyo kitu haifiki kamili, hiyo hukumu itafika bila wasiwasi. Hashem yao asifiwe. Na kama jinsi nilivyosema, Maka na Madina itazama na itapotea. Zile nyumba zote zilisimamishwa, zote zitaanguka chini. Maji itatokea chini, itapanda juu. Maji itapanda juu. Unaona? Kwanza maji itaanza kupanda juu na inaanza na manyumba inadidimia ndani ya udongo. Sasa katika hiyo hukumu lazima mjiandae kwa kuhama. Haya maneno ni maneno iko kweli na ni haki, yatatokea. Madina na Maka yatatokea. Hashem yao asifiwe. Kwa nini? Kwa kumaliza yale maovu yote. Waislamu hawataki kuchunguza na kuangalia ukweli wa Mungu unasimama wapi. Hashem yao asifiwe. Sasa kitu kikubwa sasa, kwa sababu mmekaa miaka nyingi na amufikie hata kufikiria na kuweza kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu, Hashem anataka kuhakikisha kama Uislamu upotee duniani kote, kama gisi Uyahudi utapotea duniani kote. Hilo jambo litafika na litaonekana, na mtaona haya maneno kama sio yangu, kama nimetumwa niseme haya maneno. Tayari hukumu umeisha kamilika, utatokea bila wasiwasi. Hashem yao asifiwe. Na Kama jinsi nilivyosema, mtu wote atayesimamisha kusimamisha tena Uislamu wakati baada ya Mungu kuhukumu na kuvunja vile vitu vyote, kuvunja Madina, kuvunja miaka, mtu wote kwa hela zake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, au njama yote itafanywa kufanyika ili warudishe tena Uislamu tena juu, wale watu watahukumiwa, kila mmoja atahukumiwa na kifo na kizazi chake kitapotea. Hiyo ni hukumu wa Mungu, sio maneno yangu. Nimeambiwa niseme na nimeyasema, na mimi najua yatatokea kwa sababu nimeoneshwa na nimeyasikia na yatatokea. Jameni, kama jinsi nasema, ndugu wapenzi Waislamu, kokote huko mlipo na kokote mtu wote ataweza kunisikiliza katika mambo hii, jaribiani ili nishauri kama mimi mwanadamu kama nyinyi, lakini kitu nawaomba, jaribieni kurudia nyuma kidogo, chunguzeni sheria iliyopewa Musa na mtafute haki. Haya mambo yote hayatatokea, yatapita. Na kama mtabakia kuamini yale mnaamini, jameni, hukumu unakuja, itazarieni. Kwa sababu kitu kingine kusema, kokote msikiti nasimama, watu wote wanayosimamia msikiti kule, Mungu atawamaliza duniani nzima. Na msifikirie kama tu aseme ni bahati nasibu, oh ni kitu kimetokea ni kawaida. Hapana, itaendelea itaendelea mpaka huyo kila kitu kyote kikamilike, neno la Mungu likamilike. Sasa jichungeni jameni, kama jinsi ninavyosema kila siku, mambo niko nazungumzia ni mambo ya Yerusalemu mpya. Na katika Yerusalemu mpya ni nini? Ni wakati, kwa sababu katika kipindi hiki watu wamezagaa na kuamua kufanya akili zao, mawazo yao na kujenga maimani kulingana na jinsi wanajisikia, lakini hawatafuti kujua Mungu yuko wapi na Mungu anataka nini. Na kwa sababu hiyo sasa Mungu Hashem anataka kujirudisha. Mimi namuita katika Yahweh Hashem, anataka kurudi, na kwa kurudi kwake ili aonekane kama yeye ni Mungu, itabidi ahukumu kila kitu kiovu duniani, asafishe na aondoe. Sasa njoo kama hiyo katika Uislamu, Mungu katika hukumu wa Mungu, na Mungu anataka kuhakikisha atasafisha bila wasiwasi, bila chochote, na wakati wote jinsi ninavyosema, wakati huu, wakati wote huo hukumu unaweza kujionyesha katika Maka na Madina, wakati wote jinsi mimi naongea hapa hivi, kwa ajili ni kitu kimeshakamilika, kimeshakamilika na hukumu umeshakamilika. Sasa inabakia matokeo. Sasa jameni, tafuteni Mungu, mjifunze jinsi ya kusimama na sheria ya Musa, na mtapata neema ya Mungu na mtaishi kwa neema na vizazi vyenu vitabakia hai. Sasa hayo tu ndio na mimi katika shauri madogo tu hapa ni Yerusalemu mpya na mambo mapya. Hakuna sehemu yote duniani kote wanatangazia Yerusalemu mpya, na hapa ndio inaanzia, na hapa Hashem Mungu wa Yakobo ndio anaanzia vitu vyote. Sasa ni kwenu sasa, kila mtu anaweza kusimama maneno ya Mungu munayo katika manyumba zenu, mkwe Muislamu wako na mabiblia, na katika agano ile wanaita agano la kale au wanaita Tanaki au wanaita Rabizaki, mnaweza kujifunza neno la Mungu na kusimama na ile maneno kwa haki, na Mungu anaweza kubadilisha hivi vitu vyote na kuacha amani na kuleta amani. Sasa ni kwenu, na msilaumu Mungu. Msilaumu Mungu au kupiga seme oh dua nini na nini, usipoteze wakati, haitasikika. Vyovyote mtaomba, muombe nani hatafanya lolote, kwa sababu na hizo nguvu zitakuwa katika hukumu tu. Jameni, tafuteni haki katika maneno ya Mungu aliyepatia Musa, kwa sababu ulimwengu mzima lazima ifuate sheria na haki Mungu alipatia dunia. Ni sheria za Musa pekee. Na nabii wote anakuja kutaka kusema kama alitumwa na Mungu na anamgombanisha Musa, huyo sio nabii wa Mungu. Maneno yake ni ya upotofu. Sasa jameni, na ukaribisheni kwa wote na ndugu zangu Waislamu, Hayo ni ujumbe kwenu ili mjaribu kulitazama na kufikiria, na mkifikiria vizuri mtaona haki ndani yake na amani ya Mungu itakuwa pamoja na nyinyi. Haya, Mungu awabariki ndugu Waislamu kokote huko mlipo, ili mupate dhamira na kuweza kuchunguza neno la Mungu na mkae kwa usalama na watoto wenu na vizazi vyenu, ili muishi kwa neema ya Mungu. Na Mungu awabariki kote huko mlipo, ni kote huko mlipo, na muanze kutafuta Mungu na kumtukuza katika jina lake Hashem, na awapatie nguvu ili mumjue. Jina la Mungu litukuzwe katika Uislamu na msimame katika haki. Barikiwe.